PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
H Baba kama H Baba, H Baba kamkimbia Harmonize. H Baba kama H Baba, H Baba kamkimbia Harmonize.
Huyu jamaa H Baba, H Baba muda mwingi sana amekuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz. Sasa tunaona sasa hivi H Baba anawekeza nguvu nyingi sana kwa Diamond Platnumz. H Baba anampost Diamond Platnumz. Huoni kwamba H Baba kama anajikomba hivi kwa sababu Diamond Platnumz bado hajamjibu H Baba?
Ngoja niweke kwanza nani juisi hapa.
Wewe jamaa anaweka kinywa
Ngoja niweke kinywaji. H Baba kama H Baba kakaa miaka mingi sana kule kwa Konde Gang.
H Baba.
H Baba kama H Baba kaona mafanikio kule hakuna. Kaona Harmonize hela hana. Sawa, mimi narudia kila siku. Harmonize bado msanii mdogo, hana hela kumpata H Baba.
H Baba ndo nani?
H Baba, H Baba si yule ndugu yake Harmonize, lakini kamkimbia kamsaliti.
Ndo nani? Sasa Makonde na Msukuma wana undugu wapi?
Ah, wana undugu, wewe unamtetea msukuma mwenzako. Msikize kidogo shabiki wa Alikiba huyo.
Jipya, hana jipya.
Ah, sio sina jipya. Mwenyewe unamjua msanii anayefanya vizuri Tanzania hii.
Wana
Simba, Chibu.
kafanya kipi?
Juzi kachia bonge la video kutoka mbele huko mwanangu.
Wapi mbele wapi?
Juzi Simba Bin Laden Mondi. Hadi H Baba, H Baba mwenyewe kamfuata nani?
Ongea naye huyo hana jipya.
Kamfuata Simba. Harmonize anataka masifa tu. Anataka umsifie tu. Anataka umsifie alafu atoe chochote. Sasa Tembo hela hana kumpa H Baba, ndio maana H Baba kamkimbia, kafeli.
Tembo huyo.
Harmonize bwana kafeli. Tembo hela hana, anapiga show Chanika. Tembo hela hana, anapiga show Chanika. Tabata huko tunamona. Mwisi nikwambia mwaka mpya hapa tulimwona nani? Tulimwona hapa Forte Forte. Tembo kama Tembo, sawa. Christmas alikuwa na nini Mikocheni, Tembo kama Tembo. Kwa hiyo bado brand ya Tembo bado brand yake ndogo. Amwezi Simba, amwezi Diamond.
Kwa hiyo huenda pale Konde Gang akabaki Harmonize peke yake.
Wote wanamkimbia. Angela mwenyewe kafifia, wale madogo ndio hivyo nao wanakimbia, kama yule Kantiboy kakimbia, H Baba kakimbia. Kwa hiyo enda dakika mwisho Harmonize kama Harmonize pale Konde Gang anaweza kawa yeye peke yake.
Bwana
Hadi Chinga Boy mwenyewe atamkimbia dogo Ibra.
Ibra yule.
Ibra sasa hivi asikiki, mimi simsikii Ibra, wewe unamsikia sasa hivi Ibra? Ibra sasa hivi simsikii kabisa, lakini huyu dogo Maki Voice anafanya vizuri, watu tunamsikia. Ibra mimi simsikii kabisa, kapotezwa na yule mtoto Maki Voice.
Tutegemee H Baba kupata ndinga kwa Mondi.
Anaweza kupewa gari Simba, si unajua Simba mtu mkubwa, katoa magari mangapi, katoa misaada mingapi, anatoa gari.
Wewe mzee wa Sato da kafanya usaliti huyu jamaa.
Kamsaliti mwanangu.
Mzee wa Sato.
Mzee wa Satu mwanangu kafanya usaliti, kamsaliti.
Salitiana salitiana huku mzee kunaleta picha gani?
Huyu inaleta picha sio nzuri, lakini kutokana na wengine watu wanafuata kilaji kidogo, kama mtu una support afu hamna chochote, watu wanakimbia, watu wanapenya. Kwa hiyo H Baba kapenya, kaona hamna mishe. DC naye mwenyewe kapenya. Kwa hiyo kaona Konde Gang hamna mishe, hamna hela.
Hii kauli ya H Baba, H Baba amesema kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kama Diamond Platnumz. Hii kauli hii hapa hii ina maana kwamba H Baba kuwepo kule kwa Harmonize alikuwa haoni kasi ya Harmonize.
Sasa kumbe hata mwenyewe mtangazaji umeona H Baba alivyokuwa kwa Harmonize alikuwa anaona, ila isipokuwepo alikuwa anaita kama kiligi kidogo cha kumfanyaje, cha kumweka juu nani? Harmonize. Lakini Harmonize kama Harmonize hawezi kuwa juu kama Diamond. Simba mtu mwingine. Mi watu wote kila siku naambia mashabiki wote, Simba kama Simba afai yule mtu mwingine. Sawa, yule msanii mwingine, msanii mwenye mawe mengi sana hapa duniani. Hao wengine wanasubiri tu Simba na hela, mimi ninavyokuambia kila siku nakwambiaga. Kwa hiyo H Baba mwenyewe kakaa kamua, da, ngoja niende kwa nani? Bora nipige sauti niende kwa Simba nikalilie.
Bwana,
Lakini tunaona ye kaongea na mposti Simba, na posti vitu kibao vya Simba. Simba mpaka sasa hivi hajamjibu hata kitu hiki, hata kitu kimoja. Simba kakausha. Kaona kumbe kaona rekodi kwa mwisho anakuja namshika mkono, wewe dogo njoo kaa hapa, chukua gari, tembelea. Maisha fanyaje? Maisha yaende. Harmonize bado hela hana, huyo anawasumbua tu.
uchawa unalipa, uchawa unalipa.
Uchao unalipa. Ndio maana H Baba akaamua kuhama kwa Harmonize, kaja kwa Mondi. Kwa hiyo uchao kama uchao unalipa. Nani huyo Harmonize bado hela hana. Kwa hiyo H Baba kama H Baba kaja kwa huku Simba, Mwijaku huyo hapo kaishapata ajira. Kwa hiyo chawa H Baba akaya ataajiriwa na Simba Bin Laden, chawa H Baba. Sasa hivi atapigiwa simu, atakuja pale Wasafi watamwajiri.
Zungumza na Watanzania pale.
Kwa hiyo Watanzania nawaambieni sawa, Simba kama Simba anaweza mziki, sawa jamani, msimletee majungu, msimletee fitina. Si mnaona machawa wa Harmonize wanakimbia wanakuja kwa Simba.
Kwa hiyo Simba kama Simba, mtu mkubwa mziki anaweza. Simba kama hivyo, endeleza kupeperusha bendera, machawa kama hao acha waje huko WCB.
Jina nani bro?
Jina Eliki Cantona mwenyewe.
Eliki.
Eliki Cantona shabiki.
Adui wa Harmonize.
Adui wa Harmonize.
Ndio wewe.
Ndio mimi adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo, ngoma zake zote zimebuma. Chawa mwingine wa Harmonize yule pale atakuja hapa.
Bwana chawa wa Harmonize, chawa wa Harmonize njoo hapa.
Tumeona H Baba mzee wangu. Kilaini kavutika kakubali.
Yaani kwanza H Baba ana sababu kubwa tu ya kuto kuendelea na Harmonize. Hivi unajua kwamba safari ya kwenda Marekani ambayo aliendaga Ibra ilikuwa ni H Baba ilibidi aende.
We.
Na hiyo na hao watu wenyewe waliwatafutaga yeye. Kwa hiyo H Baba ameondoka Konde Gang kwa sababu ya vinyongo vingi. Yes, na sehemu ambayo unajua hamna maslahi. Hakuna pesa. Sasa unaangalia hiyo sehemu kwa ajili gani? Unatengeneza uadui na watu bure. Yeah.
Kuna comment moja Konde Boy alimdisi sana mchungaji bwana Gozbert. Alimuita na roho mbaya, anamuita kwa sababu tu ile interview ambayo iliyofanyika yo tofauti, lakini kaamini ni mtu anamwata kimoja kwa moja kumdisi mchungaji na kumuita na roho mbaya. Sana anamtengenezea kitu gani kwenye jamii? Nani kazi ngua kati ya wale?
Yoyote kati yao anaweza kala kazingua. Hata yule pia kuwa mchungaji sijui kuwa mwimba kwaya haimaanishi kwamba hawezi kuzingua. Yoyote anaweza kama amezingua kati yao. Ila na kwa nini alimwambia vile? Kwa sababu alifanya interview.
Alifanya interview.
Harmonize akaenda akacomment.
Interview ya comment ile alichukua ile interview akairip tena kwenye status yake ya ile acha kuvuta bangi. Nadhani ile ni clip ambayo ilitengenezwa. Hakuongea vile, ile clip ilitengenezwa. Kwa hiyo Harmonize moja kwa moja alienda kumwataki mwamba.
Kwa akahisi kwamba kaongea vile. Ndio maana mimi nishasema kwamba Harmonize anatakiwa ajitathmini. Yaani kuchukua maamuzi ya haraka haraka, ku overreact kwenye vitu vidogo. At times msanii au star anaweza akasemwa vibaya vibaya vibaya, lakini unakuwa happy about it kwa sababu ukiwa star na uzungumziwi, you have a problem. Lazima ujiangalie mara mbili mbili, kwa nini hawanizungumzii? Na ndio maana utakuta saa nyingine watu wanaachia mapicha yao ya uchi na nini, kwa sababu mtu anakaa, jamani, mwezi wa tatu huu hata sija trend, hata sijatikisa jiji. You understand? Kwa hiyo Harmonize anapoona sijui huyu kazungumza kidogo, hata hujauliza, hujafanya kufuatilia, management inamwangusha au yeye mwenyewe pengine anajiangusha.
Hizi sioni ile matangazo nifuate DM vipi baba? DSTV na nini wanatoa sana nini?
Nani mimi hapa nishaye kupost nifuate DM, ushaionaga hata siku moja? Nina njaa lakini sio sijafika huko eti nina matangazo ya hapana. DM wananifuata watu wakitaka niwatangazie, sijawahi kutangaza kwenye page yangu eti na hutakuja kuniona nikifanya hivyo.
Kwa matangazo yako unachukua shilingi ngapi yale?
Hiyo ni siri yangu.
Basi na sisi tujue jinsi gani ya kutangaza.
Wewe kama una tangazo njoo DM utajua ni shilingi ngapi.
Mpaka leo mganga.
Mganga sijawahi. Sijawahi kufanya. Sijawahi kufanya mganga.
Yana hela.
Sitajuaje sasa? Sijawahi kufanya matangazo ya mganga.
Kutafuta yale lakini.
Acha usenge. Sijawahi kufanya matangazo ya mganga.
Patamu hapo.
Sijawahi. Sijawahi kufanya. Niambie.
Toka Dr. Abdalla na kuja Bibi Ashura.
Sijawahi kufanya matangazo ya mganga.
Tutegemee kipi kipya cha mwaka 2022 kutoka kwako?
Mtegemee vitu vingi tu, vipindi vingi, vipaji vingi, mapinduzi makubwa. Ofisi yangu ndo kama hivyo, tumefanya matengenezo na tunatarajia kuizindua mwezi wa 3. Kwa hiyo yani kwa kifupi tu watu wataumia.
PTVTanzania. PTVTanzania.